Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ikiwa ikumbuka leo ni ikiwa ni Disemba 7 tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023, tunakutana hapa tena kuweza kufahamisha kile ambacho kimeweza kujiri katika nyanja zote, kwa maana sekta ya kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Tumaini kwamba umzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupa shufaa na ahueni uweze kurejea katika afya yako ya kawaida ili kuendeleza kujenga jukumu ama kulijenga taifa la Tanzania. Ikikumbuka kuwa imebaki ni siku moja tu kwa wawakilishi wengine tena katika michuano ya kimataifa kwa maana CAF, ni wakilishi kutoka Tanzania. Hawa ni vilabu vikongwe icon kwa soka la Tanzania ambao pia wameweza kufanikisha ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa namna nyingine kuweza kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni vilabu, mmoja wapo akitoka Kariakoo, mwingine akitoka Msimbazi, na kuna msemo ambao unazidi kutumika hadi leo, unazidi kuisha hadi leo ukisema kwamba Simba bila Yanga hainogi na maji ya mto Msimbazi ndio unajaza mto Jangwani. Ikikumbukwa kuwa Young Africans wapo kule Ghana ambapo ni wamekwenda tena kutupa karatao kwa mara ya tatu katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Ikikumbukwa wameshakwisha kutupa karata zao katika mechi mbili za awali, na mechi ya kwanza wakianzia kule Algeria na akaweza kupoteza kwa kupigwa magoli 3-0. Wakarejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania dhidi ya mafarao soka la Afrika kutoka kule nchini Misri. Hawa ni Al Ahly FC ambapo mechi hii ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli pekee likifungwa likisawazishwa na Pacome Zouzoua ambaye pia aliweza kuifanikisha Young Africans kuandika rekodi mpya katika msimu huu mpya wa mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kutoa goli bora la wiki katika mechi zote mbili za klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ni goli pekee la Pacome Zouzoua. Sasa Young Africans walifunga safari kwenda kule Ghana ambapo wanakwenda kucheza na Medeama Sports Club katika mechi yao ya tatu ya klabu bingwa barani Afrika. Na katika msimamo wa kundi lao, kundi D, Young Africans walianza vibaya, na kwa msimamo wa kundi lao wao wako nafasi ya 4 wakiwa ambulia ama wakiambulia alama moja, ambayo alama moja inaweza kupata katika sare dhidi ya Al Ahly katika mechi iliyochezeka ni pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Group D standings, Al Ahly akishika nafasi ya kwanza akiwa na alama 4, CR Belouizdad akishika nafasi ya pili akiwa na alama 3, Medeama Sports Club ya kule nchini Ghana wao wakiwa shika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, lakini Young Africans wao wakishika nafasi ya 4 wakiwa na alama 1 tu. Kuelekea mchezo wa kesho ambao unatarajiwa kupigika majira ya saa 4 kamili usiku ni kwa saa za Afrika Mashariki, ni Young Africans dhidi ya Medeama Sports Club kutoka kule Ghana, ambapo wao wanakwenda kuchuana hapo kesho siku ya Ijumaa, ambapo mechi itapigika majira ya saa 1 kamili usiku kumradhi. Na mechi hiyo Medeama dhidi ya Young Africans, Medeama akiwa mwenyeji. Na kuelekea mchezo huo wa kesho, afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe yeye ameweza kufunguka ama kutoa kile ambacho ameweza kukizungumza kuelekea mchezo wa kesho, akisema kwamba kuelekea mchezo wa kesho wao hawako kama vile ambavyo watu wanawafikiria kwa maana ya mchezo wa kesho, akisema kwamba hawawazi ama hatuwazi kama watoto, tunajua tunaendeaje robo finali, hatuwazi kama watoto, tunajua tunaendaje. Amesema hatuwazi kama watoto, tunajua tunaendaje robo finali. Haya ni majibu ya afisa habari wa klabu ya Young Africans baada ya kuweza kunufaishwa kufananishwa na malengo ya Simba Sports Club juu ya kusaka alama 10 kila mmoja ili timu zote zifuzu hatua inayofuata robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ambapo ALLY KAMWE aliweza kufunguka na kusema kwamba hatuwezi kufikiria kila mmoja na wao tupo tofauti na tushawaambia sisi hao tumewaacha mbali mno. Tunaomba vyombo vya habari visijaribu kutuwekea malengo sawa na Simba Sports Club. Sisi malengo yetu ni robo finali. Tunakwendaje robo finali? Tunakwenda na pointi ngapi? Na sisi wenyewe asitokee mtu akatusemea akatuwazisha, ni kosa kubwa sana kutuwazisha sisi na timu ndogo zinavyowaza ni kosa kubwa mno. Sisi tunataka kwenda robo finali, tutafikaje tutajua wenyewe, amesema afisa habari wa klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Medeama Sports Club ya kule Ghana. Amesema kwamba aliweza kujibu swali hili mara baada ya watu wengi kuweza kufananisha wote hawa katika kusaka alama 10 kila mmoja ili timu zao zote ziende katika hatua inayofuata robo finali, ikiwa wapo katika mechi za group stage.
Hatua ya mkondo wa kwanza mechi za awali katika group stage, hatua ya makundi kwenda robo finali, na akasema ama aliweza kujibu na kuweza baada ya kufananishwa malengo yao Young Africans na Simba Sports Club juu ya kusaka alama 10 kila mmoja ili timu zote zifuzu kwenda hatua inayofuata robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ALLY KAMWE amesema "Hatuwazi kama watoto, tunajua tunaendaje robo fainali." Kesho ndio kesho, kivumbi na jasho, Medeama Sports Club dhidi ya Young Africans naenda kuondoka na alama 3. Nasema ni mpaka hapo kesho siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku kule Ghana. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho amekisema Ali Shabani Kamwe kuhusiana na kusaka alama 10 kuelekea hatua inayofuata robo fainali klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, wao na Simba kila mmoja akihitaji alama 10? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni mwana michezo wako wale watu Super Defender, ripota wa Mashishu TV official Moto Msemaji. Kule Instagram nenda na patikana kwa jina moja la official Moto Msemaji, lakini pia kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.